Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Na moja kwa moja tuelekee huko Teheran ambapo kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah ALKHAMENEI amekutana na viongozi wakuu wa kundi la wapiganaji wa Hamas wa Palestina ambao wanapigania katika ukanda wa Gaza. Kiongozi mkuu huyo wa Iran Ayatollah ALKHAMENEI amekutana na kaimu kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya na viongozi wengine wawili wa kundi la Wapalestina mjini Teheran siku ya leo Jumamosi, na hii ni kwa mujibu wa televisheni ya taifa ya Iran. Alisema, mliushinda utawala wa Israel ambao kwa hakika ulikuwa kushindwa kwa Marekani. Khamenei ambaye nchi yake inaunga mkono Hamas katika vita vyake na Israel aliuambia ujumbe wa viongozi hawa wa Hamas kutoka Palestina, hamkuwaruhusu kufikia malengo yao kabisa. Televisheni ya Iran imesema viongozi wa Palestina walikuwa mjini Teheran kumpongeza Khamenei kwa kuadhimisha mapinduzi ya serikali ya Iran yaliyofanyika mwaka 1979. Walishukuru kwa kuendelea kuungwa mkono na Iran. Hata hivyo, walipanga mipango kadha wa kadha ambayo haikuelezwa ni nini, lakini inadaiwa kwamba mipango hiyo ni katika kupambana zaidi na Israel pamoja na Marekani ambayo utawala mpya umekuja kwa kasi na kuweka vikwazo dhidi ya Iran. Ujumbe huo ambao pia ulijumuisha Mohamed Darwish, mkuu wa baraza la uongozi la Hamas, na afisa mkuu wa Hamas Nizar Awadallah, waliwasilisha ripoti kwa Khamenei kuhusu hali ya sasa ya Gaza na Ukingo wa Magharibi na ushindi na mafanikio yaliyopatikana. Tunakuja kukutana nawe leo kwa fahari, TV ilimnukuu Al-Hayya akimwambia Khamenei. Khamenei alisema vitisho vya Marekani dhidi ya Iran havina athari kwa fikra za taifa letu, vyombo vya habari vya Iran vilieleza. Hata hivyo, Iran imesema kwamba itajibu kwa namna vitisho ambavyo vimetolewa na Marekani pamoja na Israeli wakati huu, na kwa mujibu wa Khamenei amesema kwamba wakati huu hawapo tayari kufanya tena mazungumzo na serikali ya kiongozi wa sasa wa Marekani Bwana Donald Trump. Kiongozi huyo alielezea hayo akisema kwamba katika nyakati ambapo wanapaswa kuwa makini ni katika kipindi hiki, lakini amedai kwamba lazima watalipiza kisasi cha tit for tat kwa hatua zozote za chuki zinazofanywa na Marekani pamoja na Israel. Pia alikataa wazo la mazungumzo la Washington akisema hayakuwa ya busara, lakini pia alieleza wazi kwamba haipo tayari kwa ajili ya kuondolewa kwa watu wa Palestina katika ukanda wa Gaza kama ambavyo Marekani kupitia Trump alivyoeleza baada ya kukutana na mwenzake wa Israel Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, kundi la Hamas ambalo limeelezea namna ambavyo limepambana na hatimaye kusitishwa kwa makabiliano kati yao na Israel limesema wakati huu linajipanga upya kushirikiana na Iran katika hali yoyote, hasa wakati ambapo Israel pamoja na Marekani zitaamua kufanya mashambulizi, na wakati huu inadaiwa kwamba kuna mpango wa kushambulia katika vituo vya nyuklia vya Iran, jambo ambalo Iran imesema itakuwa tayari kwa ajili ya kulipiza kisasi cha namna hiyo, huku kundi la wapiganaji la Hamas likisema litashirikiana vyema na serikali ya Iran katika jambo lolote ambalo litaikumba nchi hiyo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.